So we want now to shift gears, and despite being voted the best beach in Africa for a record 5 times, operators at Diani Beach have continued facing a myriad of challenges. And our reporter Tobias Chanji is currently there and joins us live from Diani in Kwale County as he engages some of them in a bid to know their challenges. Tobias, good morning. Maybe you can just start by telling us what are some of these challenges that the operators there are facing?
Well, good morning, Betty. As you've just correctly said, there are myriad of challenges, and this is the best beach destination. That's like 5 years in a row. Some of the challenges here include lack of a toilet, lack of changing place from the entire stretch from Lunga Lunga to Likoni in Mombasa. And here I'm joined by some of these beach operators who include fishermen, curio sellers, and also tour operators. Will just mention to us what are the most challenges that have been forced to put up with. Kwa majina yako tuelezee majina yako na utuambie ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo.
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Omari Bagu. Mimi hapa niko na kofia mbili, ndio mwenyekiti wa South Coast Beach Safari Sellers Association na ndio mwenyekiti wa BMU, this is Beach Management Unit. Kwa kusema kweli, kama unavyoona ni kwamba sisi tuna changamoto nyingi kama wafanya biashara. Changamoto ya kwanza ni kwamba tuna changamoto kuuliza kwamba serikali kuu na serikali ya county iweze kututambua kwamba sisi ni wafanya biashara halali katika fukwe hii. Na tumepitia changamoto nyingi tu ya kwamba mara kwa mara utasikia kwa mfano serikali nasema beach boys must go, beach boys must go. Sisi tukauliza kwamba hii neno beach boys iondoke, sisi ni beach operators kwa sababu we are grown up, ni watu ambao tunafanya biashara mzuri na tunachangia utalii pia. Kama nikukumbusha bwana, ni kwamba tumechukua karibu mara tatu kwamba hii ni beach mzuri.
Yani, ndivyo basi tuelezee tu changamoto kwa
Changamoto ambayo tunapata ni kwamba kama unavyoona ni kwamba beach yetu vile iko, hatuna vyoo ambapo ukishuka nafikiri umeshuka na hii njia, ni kwamba hatuna vyoo ambavyo sisi tunaweza kujisaidia kama wanabiashara. Na changamoto nyingine ni kwamba pengine hatuwezi kuletwa kwenye ulimwengu wa kibiashara tukahusishwa na sisi kikamilifu. Sasa tunaomba serikali ya kwamba itutambue na ituhusishe kikamilifu katika kibiashara.
nawe kaka, labda utuelezee pia changamoto ambazo umeziona katika ufuo huko.
Kwa majina naitwa Willis Odeche, mimi ni treasurer wa SALTO, South Coast Local Tour Operators. Changamoto zile ambazo tunaona mara ya kwanza ni kwamba tunaona kuna ushindani baina ya hoteli na wenyeji. Unaweza kukumbuka kwamba wenyeji ndio wa kwanza kuingia katika ufuo, na walikuja wakashikana na serikali kwamba walete investments, wao wanafanya kazi wao wenyewe wakiwa wakipata kazi huku chini. Lakini ile kitu inatushangaza kwa ile media imeenda ni kwamba wale watu wa hoteli wameona kwamba hawa watu wakitengeneza pesa, wameshikana na county government, wanataka kutoa watu, ndio hoteli iwe ikifanya kazi ya kuuza kama ni vinyago wao wanauza wao, wanataka kama ni kuuza safari sellers wao wanafanya wao, wanataka hata kama ni massage, kila kitu ni kwa ufupi. Na haisemi kwamba tukiwaachia wafanye hizi vitu ni kwamba mishahara ama watu ambao wataandikwa kazi wataongezeka. La hasha, ni kwamba wanataka watoe tu hawa watu ambao wako chini. Najua wazi kwamba wazungu wanapokuja hawaji kwa sababu ya hoteli peke yake bana. Katika dunia kuna hoteli nyingi ambao ni 5 stars. Wao wanakuja kwa sababu wa ukarimu wa wale watu ambao wanaishi pale. Unaweza pata mtu ana wageni ambao wanaita family friends more than 5 ambao ni repeaters, na wale jamaa wanakuja kwa sababu ya yule mtu. Hiyo kwa sababu ya ukarimu wetu tumekuja tukapata more than 4 times being the best beach in Africa. Lakini ukiangalia ukitembea katika ufuo, hata ile kitu ambayo tunaita ni dustbin ya kuokota takataka hamna. Tumepigia na upato serikali watuwekee, mwisho na shangaa ile budget ambayo wamepitisha wameka kama milioni 4 ambao ni uvujaji wa pesa, kwamba wanataka kununua dustbin 8 tu. Na tukiwaambia wanakuambia mambo ya procurement sijui nini na nini, milioni 4 haiwezi nunua dustbin ya kutoka hapa mpaka kule ya milioni 8. Nyingine ambayo naweza sema ni kwamba Balala mwenyewe anajua kama sisi watu wa Diani tumefanya tukakuza lile jina la tourism lijulikane, limeenda katika dunia nzima kwamba we are mara 4 the best. Lakini hakuna siku moja amekuja akatutuza akasema kama watu wa Diani, bwana nyinyi mmeamsha hadhi ya Kenya, wacha nije bwana niwatuze, ama wacha nije niongee na nyinyi kwa sababu mmefanya kitu ya maana.
Nyingine ambayo naweza sema ni kwamba hamwezi kila siku kwa mkoa mnapata mwaka huu mnapata mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka mara 10. Kitu ambacho tunapata tufanye, nilienda mimi na project nikasema madam tumepata mara 4 mara 5, kwa nini sasa tusiweze kuirekebisha tukapata kitu inaitwa blue flag? Blue flag ni kitu ambayo iko internationally recognized, ambapo kama kwenu ni pasafi environmentally, maji ambayo yako safe, nyinyi huwa kile kitu ambacho mnapewa mnawekwa star katika international background kwamba nyinyi bwana mme earn blue flag. Na hiyo kitu watu wa county wamekataa kwa sababu hamna lolote wanasaidia, hamna choo, hamna hata maji ya kunywa ambayo ilipitishwa kwamba anything to do with public has to have fresh water ambayo watu wanaweza kunywa. Watu walipelekwa mashule wakaenda wakafunzwa, wakadanganywa wamefunzwa, tukafunzwa tukuletwa walimu. Lakini sasa hii mwaka wa 4 wa 5 zile certificates zatoa, ile pesa iliyotolewa watu wafanye ceremony, jamaa walichukua wakakula. Kwa hivyo bwana, pia tutaita kama ni huru hiyo mambo yale jamaa kuja kuangalia watu washuke pia huku Kwale, kwa sababu ufisadi unzidi sana. Aha.
Labda kuna mvuvi ambaye tuongea naye kisha tukimalizia malizia. Tuelezee majina yako na tupatie changamoto ambazo mnakumbana nazo.
Sawa. Kwa jina naitwa Juma Thumani Mwakushinda. Mimi ni mvuvi wa Diani Mwakamba. Na changamoto ambazo zinatufika ni kwamba bandari kwanza hatuna, na katika bandari zetu au bandari yetu ambayo tuliko nayo ina matatizo mara kwa mara, kuweka vyombo juu tunafukuzwa, maaskari security hapo Golden tunatolewa. Hii ni shida ambayo inatukumba sana. Na katika ya hapa ufuo huu wa bahari, naona mkubwa ambaye alitangulia kuja ufuo huu anayetambulika zaidi ni mvuvi katika hizi bichi zote, hoteli zote zilizoanza, lakini mvuvi ndiye mtu wa first huko. Lakini tunashindwa kuwa mvuvi atambuliki mahali pa kuishi au mahali pa kukaa na kufanyia kazi yake. Huu ni ungwana. Hii ni kitu ambayo ina makuruu na ni kitu ambayo inaudhi sisi wavuvi, na tumeshikilia hili gurudumu lote hili la beach operators wote, kwa sababu mvuvi ndiye kiini cha hawa wengineo wote. Shida hii inatukumba na tunazungumzia mara kwa mara kila wakati. Matatizo haya tunapeleka kwa viongozi wakubwa, lakini hakuna utatuzi unaotatuka. Mpaka sasa hii bandari hatuna makamba, vyombo kupandisha ni shida, tunapoweka vyombo tunaregeshwa chini. Yani hii shida inatukumba sana. Naomba serikali kuu ituangalie, tupatie bandari zetu, tuwe watu wenye kuishi vizuri, tuwe kwenye kutambulika. Kwa hiyo machache, asanteni.
Well, Betty, that's just some of the sentiments raised here by the beach operators. Let's remember that yesterday the tourism minister, Cabinet Secretary Najib Balala, unveiled the Tourist Information Center in Mombasa that many stakeholders think it will be a boost in this sector. Back to you.
All right, Tobias Chanji, thank you for that. He's speaking to us from Kwale County, of course, the beach operator.